Karibu katika channel yetu ya Kings Herbal TV. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika channel yetu ya Kings Herbal TV. Leo nimewaletea somo la mti huu. Kama unavyoona, huu mti unaitwa KIFUMBASI na una majina mengi kulingana na mji uliopo na mahali unapoishi, lakini unafahamika maarufu kama KIFUMBASI. KIFUMBASI ni tiba ya maradhi mengi sana, tiba ya maradhi ya ushirikina, kubatilisha sihiri na maradhi mengineyo, tiba ya chango la uzazi, tiba kwa wanawake ambao hawapati hamu ya tendo la ndoa. Mti huu unatumika katika kufanya shughuli hizo. Nafikiri kama unavyoona mti huu, ukiona unakuwa kama una maua, kama unavyoona maua haya, lakini pia unakuwa na harufu fulani ambayo ni amazing, nzuri, na unakuwa na majani madogo madogo. Kila mti unauona unakuwa na tiba yake. Majani yanakuwa na tiba yake, mizizi inakuwa na tiba yake, na hata maua pia, magome yake yanakuwa na tiba zake. Sasa leo nitakufundisha tiba ya chango la uzazi. Wanawake wengi wamekuwa wakiteseka na tiba ya chango la uzazi, hivyo inapelekea kwa namna moja au nyingine kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, au kupata maumivu makali wakati wa hedhi wanapoingia katika period, lakini pia kupata kushindwa kushika ujauzito kwa haraka. Kwa hiyo hii tiba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itaweza kukusaidia. Cha kufanya, cha kwanza cha kufanya, unatakiwa ukate mizizi yake. Kwa utakata mizizi yake hii. Kwa utachukua mizizi kama hii, lakini unatakiwa upate miti mitano. Miti mitano kama hii mikubwa. Ukishakata kama hivi, utachukua maji lita 1.5. Mimi nafanya demonstration, yanaelekeza tu namna kuitumia. Kwa hiyo utaweka maji yako kama hivyo. Ukishatia hivyo, utakwenda kuichemsha. Utachukua maji lita 1.5. Maji lita 1.5 utachemsha mpaka ifike lita 1. Utachemsha mpaka ifike lita 1. Kwa hiyo utaichemsha kama hivi hapa ninavyoichemsha mimi. Utachemsha mpaka iive kabisa, ichemsha mpaka iive kabisa. Kwa muda kama wa dakika 3 hivi au dakika 5, kisha utaiepua. Kwa hiyo utaichemsha mpaka ichemke kabisa. Hapo dawa yetu ishaanza kuchemka hapo. Ishaanza kuchemka. Kwa hiyo unaichemsha mpaka inachemka kabisa kama unavyoona hapo. Chemsha mpaka ichemke kabisa. Kwa kama ni maji lita 1, chemsha mpaka hakikisha imebaki. Kama ni maji lita 1.5, chemsha mpaka hakikisha imebaki lita 1 kamili. Kwa hiyo ichemshe kabisa. Okay, nafikiri dawa yetu iko tayari sasa. Iko tayari. Kwa hiyo matumizi yake utatumia kwenye kikombe cha chai kama hichi. Utamimina. Usijaze sana, utatumia kama hichi kikombe kimoja kama hichi. Asubuhi kikombe kimoja, nusu kikombe kimoja cha chai kama hichi, au kama una kikombe cha ujazo wa kahawa unaweza kutumia. Ukitumia kikombe kama hichi unaweka nusu. Kwa Utakunywa asubuhi kikombe kimoja kabla hujanywa chai ya asubuhi, kabla hujala chochote asubuhi utatumia kikombe kimoja, na usiku utatumia kikombe kimoja kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lako litakwisha kabisa la chango la uzazi. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare video zetu. Si mwingine ni Dr. Mashiko, Professor Mashiko kutoka Kings Herbal TV. Shukrani sana na asanteni sana. Peace.